Kujifunza kwa mbali ya walimu huku kwenye Austin ISD wakati mwingine kunachukua fomu ya mkutano wa kawaida au kwenye mtandao. Mikutano hii inapewa walimu njia ya kuungana kiibua na wanafunzi na walezi ili kusaidia mazingira yao ya kujifunza kwa mbali. Zoom ni jukwaa moja la mkutano ambalo hutoa njia salama kwa mwalimu kuwa na majadiliano na wanafunzi, kushiriki masomo hata wanafunzi wawasilishe wa habari kwa wanafunzi wenzao. Wazazi na wanafunzi watapokea mwaliko wa mkutano au kiunganisho cha mtandao kwenye ukurasa wa brand au watapokea barua pepe moja kwa moja kutoka kwa mwalimu wao. Kitambulisho hiki cha mkutano na nenosiri vinaweza kutumiwa na familia kupata mkutano kutoka kwa kivinjari cha wavuti au kwenye programu ya simu ya Zoom. Kujiunga na mkutano, fungua Zoom yako kwenye kivinjari cha wavuti. Ni muhimu kujua ya kwamba wanafunzi hawahitajiki kuunda akaunti ya Zoom. Ili kuanza, bonyeza kwenye jiunge na mkutano. Utahitaji kitambulisho cha mkutano ambacho mwalimu ameshiriki nawe. Andika kwenye kitambulisho cha mkutano kisha ubonyeze kujiunga. Zoom itakuuliza kupakua na kufungua programu. Mara ya kwanza unapotumia Zoom, bonyeza kufuta programu na kisha bonyeza kupakua na uendeleze Zoom. Itasakanishwa kwenye kompyuta yako. Zoom ikishawekwa kwenye kompyuta yako na kwa kufunguka, bonyeza kujiunga na mkutano. Kumbuka, familia haihitaji kuunda akaunti ya Zoom ili kushiriki katika mikutano. Andika kitambulisho cha mkutano kwenye kisanduku cha kwanza. Kwenye kisanduku cha pili, andika jina ambalo mwalimu wako atakayotambua kisha bonyeza kujiunga. Zoom itakuuliza neno siri. Mikutano yote inapaswa kuwa na neno siri. Katika mfano huyu, mwalimu alitoa neno siri ya parent. Mikutano yote sasa inahitaji matumizi ya kipindi cha kungojea. Hii ni hatua ya usalama kwa kulinda wanafunzi. Katika hatua hii, utangojea mwalimu ili akubali ndani ya mkutano. Ikiwa mara yako ya kwanza unapojiunga kwa mkutano wa Zoom, kompyuta yako au simu inaweza kuuliza ruhusa au kuomba ruhusa ya kutumia kamera na kipasa sauti vyako. Baada ya kuruhusu kamera na kipasa sauti, bado unayo uwezo wa kuyanyamazisha wakati wa mkutano. Vifungo bubu vya sauti na video ziko hapo chini kwa upande wa kushoto wa skrini. Mwanafunzi sasa huko kwenye mkutano. Katika mfano huu, video na sauti vimewekwa kimya. Ukishajiunga kwa mkutano, unaweza kuwasha video yako na kipasa sauti ili usikilike ndani ya mkutano. Bonyeza kwenye menu ya washiriki, itakuonyesha ni wanani waliye kwenye mkutano. Unaweza kupata usikilivu wa mwalimu wako kwa kubonyeza kuinua mkono na mwalimu wako ataona mkono wako umeinuliwa kwenye menu ya washiriki. Unaweza kubonyeza orodha ya washiriki ili kufunga menu hiyo. Bonyeza kwenye menu ya ongea ili kufungua dirisha la mguzo. Hii Inaweza kutumiwa kutoa mawasiliano wakati microphone yako imekomeshwa. Mara nyingi mikutano imeundwa ili kuruhusu tu ujumbe wa gumzo kati ya washiriki na mwenyeji wa mkutano. Ujumbe huu ni wa kibinafsi na haujashirikiwa na washiriki wote. Ili kuona video za washiriki wote, unaweza kubonyeza kwenye mwonekano wa matumizo pamoja juu ya kuona skrini ya kila mshiriki. Ukibonyeza kwenye matazamo ya speaker, itaonyesha video ya mtu ambaye anaongea wakati huu. Kuondoka kwenye mkutano au kuacha mkutano, bonyeza kushoto kwenye mkutano chini ya screen. Baadaye ya kudhibitisha utakapoondolewa kwenye mkutano.